Lizi na mbingu alipangalo Mola.
Ngoma inaitwa RIP, bonge moja na ngoma uso unatoka kuisikiza kama kawa kama dawa. Mwanamuziki mchanga lakini ameweza kuandika ngoma kali, na ukisikiliza vizuri utagundua ina beat kali kinoma noma, na imekuwa mizuka kinoma noma kwenye DSM Flavor. Umetoka kuisikiliza Big Show in Town, Dar es Salaam, Tanzania, DSM Flavor, na ni noma na nusu kutoka Plus 255 Global Radio kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam. Cha kufanya nenda kwenye Google Play Store au App Store, andika 255 Global Radio, pakua application yako ili uweze kumiliki radio yako kwenye kiganja chako, inakuwa mpango mzima kama kawa. Niko na wanangu ndani ya mjengo sasa hivi, naenda kupiga nao story muda sio mrefu kuhakikisha kwamba mambo mengi mazuri kutoka kwao tunayafahamu hapa hapa kwenye DSM Flavor, na inakuwa ni noma na nusu kama ilivyo ada, au vipi eh? Noma na nusu kama kaa. Wanangu kama wanangu wako ndani ya mjengo kama kaa. Tunaanza na mwanangu. Mambo vipi baba?
Poa sana bro.
Mizuka.
Yeah.
Sogelea mic hivi afu design, ongea kwa sauti ili usikike vizuri, au sema hata Kongo akusikie huko.
Okay.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Josh Original. Yaani Josh Originale kwa French.
Bado sauti yako ni ndogo Josh bana, sio kweli.
Okay, kwa majina naitwa Josh Original. Yaani Josh Originale ki French. Yaani yeah.
Okay. Haina noma, haina noma, ina kwikwe na kwekwe na wende fedha mpango kwa vizuri kama nakula tembe. Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwa Josh, au sema bana eh?
Oh.
Josh ni mtu wa aina gani?
Josh ni mwanamuziki. Lakini nitaomba radhi kwa Kiswahili changu. Unajua Kiswahili changu sio kia Tanzania.
Eh.
Ya mimi naongea Kiswahili ya Kongo. Alafu kitakuwa kinapishana kidogo tu.
Sawa.
Josh ni mwanamuziki kutoka Kongo. Sasa mwaka huu 2020 ambao umeisha, nimechukua trophy huku kwetu, tulikuwa tuna festival.
Ndio.
Alafu festival nimeichukua mimi ndo nimechukua hiki kikombe.
Eh.
Alafu nakuja kumuomba. Kuna msanii mkubwa hapa ambaye namkubali na timu yangu huku Kongo ndo inaitwa kwa jina ya kundi yake yenye iko hapa hapa Dar es Salaam Tanzania.
Yaani kundi lako Kongo mnatumia jina la mwanamuziki mkubwa ambaye yuko Tanzania ambaye anaitwa nani?
Ndio. Ambaye anaitwa Harmonize Konde Gang.
Nyinyi mnajiitaje sasa kule kwenu?
Sisi kwetu tunajiita Konde Gang, hata vile tunajiita Konde Gang.
Kwa nini majina sasa yamekuja kufanana? Yaani nyinyi wa Kongo mmechukua jina la Harmonize, mwanamuziki wa Tanzania ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na nyinyi mmeamua kujiita kama yeye.
Unajua huyu jamaa Konde Boy tunamkubali sana huku kwetu Kongo. Yaani amepasua kinyama. Yaani tunamkubali kiukweli. Kwanza mimi hapo ni shabiki wake wa kwanza. Yaani nilianza mshabikia toka nilikuwa mdogo, toka 2016 hapo. Nilikuwa nimeposti picha zangu nikiwa mdogo, nilikuwa ninazi mix na za kwake.
Okay.
Kwenye account yangu ya Facebook utazikuta huko picha zangu na Harmonize. Mimi niko huko nyuma na navaa hivyo kwa vile unavyoniona sasa, sio hizo nguo, alafu zile za kizamani, zile za utoto. Nilikuwa ninapiga picha yangu alafu na mix na Harmonize huko zamani,
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
kwa sababu wakati nisikia mwimbo wa Harmonize wa bado bado, matatizo, Ayola, yani hizo nyimbo zilinivutia sana. Nilikuwa sijaanza muziki bado.
Okay.
Nilikuwa bado ningali mfanya kazi, nilikuwa natumika kwenye kazi ya kompyuta.
Okay.
Ndio kazi nilikuwa ninafanya huko. So nilikuwa sijaanza music, nilikuwa bado naimba kwenye kanisa. Alafu nikampenda sana toka hiyo mwimbo ya bado, matatizo, hizo Ayola, alafu akanivutia sana. Mpaka saa hizi ningali namshabiki. Ningali namshabiki.
Kongo wanamchukuliaje Harmonize ambao Tanzania imekuwa ni gumzo, mwanamuziki katika wanamuziki watatu wakubwa lazima umtaje Harmonize kwa namna moja au nyingine, na mwanamuziki ambaye ameanza kufanikiwa kwa sababu anamiliki lebo yake ya Konde Gang.
Kiukweli Kongo ni ya Konde Gang. Hiyo ndo naweza sema hivi. Kongo ni ya Harmonize. Kwa sababu hata mimi sipendi kuiaibisha hiyo jina ya Harmonize ama Konde Gang. Ndio maana nimekuja kumtafuta yeye basi anipe hata mashauri kidogo, kwa sababu hiyo jina nimeifanyisha na imebeba trophy huku kwetu.
Trophy ni kombe.
Yani nimebeba kombe.
Ni tuzo.
Nimebeba hiyo kombe kwa kutumia jina la Konde Gang.
Kwa kutumia jina la Konde Gang.
So mimi ndo nilikuwa mwimbaji mkubwa kwa sekta yetu. Mpaka saizi tunasubiri sasa finally tuende tumalizie hiyo festival Amani. Si unajua amani kwetu haimo.
Okay.
So kwetu tunafanya festival ya Amani, alafu mimi ndo nilipiga watu wote wa huku kijijini mpaka tunaelekea kwa mpango wa kwenda ndani ya city town.
Sawa, tarudi kupiga story na wewe.
Right.
Lakini pia tuko na dada ambaye yeye ni video vixen au sema ambaye anafanya vizuri sasa hivi Bongo Tanzania. Atajitambulisha anaitwa nani afu itakuwa mizuka. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucky Baby.
Look baby, sauti yako au umeitengeneza?
Ni ya kwangu.
Watoto wa mjini bana. Bwana, niambie safari yako ya kuingia kwenye masuala mazima ya kuonekana kwenye video za wanamuziki ilianzaje?
Safari yangu ilianza yani kama kimasiara kwa sababu kitu nilikuwa nakipenda.
Ndio.
So nikisikia leo kuna shooting, yani hata uniambii kitu, yani naenda,
Hata hujaitwa.
hey, mtu tu akiniambia kuna shooting, yani naanza tu kuchanganyikiwa. Ninabeba vilago vyangu huyo naondoka, japokuwa kwetu inakuwa ngumu sana. Yeah.
Nini ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kuingia huko?
Ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Kwa kitu kikiwa kwenye damu na ukiwa unakipenda, yani unatamani kukifanya. Tangia nipo shule, nilikuwa napenda sana kufanya.
Watu wanasema kwenye kazi yenu ambayo mnaifanya ya vixen au sema asilimia nyingi sana au sema mnatoka na wanamuziki.
Yeah.
Upande wako ikoje?
Kwangu mimi naweza nikasema kweli, kwa upande mwingine sio kweli. Yani nipo katikati.
Ukweli uko wapi na uongo uko wapi?
Labda tuende tu kwenye ukweli.
Twende kwenye ukweli.
Yeah.
Tabia ya wanamuziki zikoje mnapofika labda location au sema mnapokuwa mmefanya video au unataka kuonekana kwenye chupa yake na yeye ni mwanamuziki mkubwa, unadhani inakuwaga vipi? Hebu tuambieni tufahamu bwana. Sababu tuachane na hizi mambo za watu kuzungumza sana, ukweli mnao nyinyi.
Yeah.
Hebu tuambie ukweli ukoje nje, nyuma ya kamera.
Behind the scene labda tuseme kwa mfano mimi hapa nijichukulie tu mfano mimi mwenyewe ni Vixen. Naweza kukuta msanii kakuelewa. Sasa kama kakuelewa, yani sijui niwekeje sentence. Tuseme akakufuata, wewe ukishindwa kumuelewa, ukikataa anakuambia tena ndo basi it's over. Kwa hiyo ndo shida inakuwa kubwa sana. Mpaka ukubali kile kitu anachokitaka ndo utakaa kwenye naniliu yake.
Kwa hiyo lazima uondoke na dodo ili uonekane kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Wewe ushafanya hivyo mara ngapi?
Video nimeshoot lakini haijawahi kunitokea.
Na kama inakutokea unasolve vipi?
Hapana kwa kweli. No.
Sasa unataka kuonekana.
Yeah, nataka sana kuonekana lakini
Alafu unakuta msanii ndio jina kubwa nini, alafu ndio ana trend kinoma noma, na wewe unataka njia hiyo hiyo ya kutobolea rafiki yangu da. Anyway, tusizungumzie hizo changamoto.
yeah.
Kama ni mtu ambaye umeamua kufanya kazi hiyo, zinakuaffect kiasi gani?
Affect ziko nyingi sana. Yani unaweza, yani gharama unakuta una shoot alafu pesa unayopewa ni ndogo sana. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa kama vile unatoa pesa nyingi. Tuseme tuchukulie mfano kwenye nauli au kula. Unaweza ukaanza kushuti asubuhi, hujala kitu. Kwa hiyo itabidi wewe tena ndo utoe hela. Hapo ukihesabia nauli, ulitoa mwenyewe, kula tena, yani inakuwa changamoto. Alafu pesa unayokuja kupata baadaye ukijumlisha na ile uliokopa umeitoa mwanzo inakuwa sasa tu na wewe umetoa tu pesa nyingi sana.
Kwani kabla ya kufanya hiyo video, sio bana, kuna yale mazungumzo kwamba bana, mimi nafanya kazi yako lakini utanilipa kiasi fulani ambacho wewe unahisi kabisa kama kikiwa na maslahi unafanya kazi, kama kina maslahi unaachana nayo.
Yeah.
Utaratibu wenu unakuwa vipi?
Sawa, anaweza akakwambia hivyo, alafu unaweza ukashuti mwanzo mpaka mwisho, baadaye anaweza kufuata akakwambia bwana, mimi nimepungukiwa kiasi fulani. Kwa hiyo nina kiasi fulani. Huwezi ukamkatalia, alafu ukiangalia muda ushaenda sana. Yeah.
Kwa hiyo inabidi uruke naye au vipi bana?
Utafanyaje na unaso? Yeah.
Sawa, Josh, umemsikia dada anavyosema hapa kuhusiana na wasanii kuwa na changamoto kubwa sana pale ambapo mnawataka vixen wakae kwenye video zenu.
Ndio.
Unadhani ugumu Kongo uko wapi kwenye swala kama hili?
Kiukweli wadada wa wale au sisi tunawaita wa queens, wa slay. Hao wadada wanatusaidia sana. Yaani ndo wanatuletea mvuto kweli.
Kwenye hizo chupa au sio bana?
Yeah.
Yaani kiukweli kwa ni watu wa kusifia.
Sasa mbona muwalipi vizuri?
Inatokea na management. Unajua watu wenye wako na pesa wanawalipa vizuri. Yaani siwezi mimi nikimfanyisha huyo, siwezi nikamlipa pesa kiasi ambacho Harmonize yeye mwenyewe anaweza akampatia. So unajua mimi ni upcoming. Sasa ukifanya video na upcoming lazima utakuwa umemsaidia, umsaidie kwanza kiwe binafsi, alafu kipesa mta reduce.
Sawa, ngoja nimuulize dada swali.
Yeah.
Kwa mfano, kufanya kazi na upcoming au kufanya kazi na superstar, ipi inakulipa zaidi?
Kufanya kazi na superstar
Superstar inakulipa zaidi.
inakulipa zaidi ya kwa sababu yeye anakuwa ni mtu mkubwa, kwa hiyo hawezi akafanya vitu ambavyo wewe vitakunaniliu, si anajua utaanza kwenda kusema yule nilishooting video yake ni superstar lakini anatoa hela ndogo nini na nini, hataki. Kwa hela atakayokuambia ndo hiyo hiyo ambayo anakulipa.
Watu wanasema superstar mara nyingi au wanatumia bakora ya ule superstar kwa sababu jina lake kubwa na wewe unakuwa unamuogopa, basi anataka kitonga mseleleko. Of course anajileta kwako kama anakutaka ili mradi ufanye kazi yake bure. Hii imekaaje?
Inawezekana kwa kuwa mimi haijawahi kunitokea, lakini inawezekana mtu anatumia jina lake anafanya hivyo vitu. Yeah.
Unadhani ili kuepukana na mambo kama hayo ya malalamiko mbalimbali ambayo tunayapata au tunayasikia kutoka kwa nyinyi video vixen, usema na kwamba malipo yanakuwa madogo, labda kabla hujafanya kazi mtu anaweza kutaka kimahusiano na vitu kama hivyo. Nini kifanyike ili kuepukana na hivyo vitu?
Iko kitu sasa sidhani kama kitaweza kutoka, kwa sababu ni kitu ambacho kimeshazoeleka. Yaani sidhani kama kitaweza kutoka kwa kweli.
Kwa hiyo na nyinyi mmezoea yani.
Sasa tutafanyaje? Una uzuri kuwa kama kitu umeshakijua. Kwa hiyo unakuwa unaenda na upepo. Yeah.
Upepo ukienda huku nawe unaenda, ukirudi huku hatari.
Ewa, unaona enda.
Hatari na nusu. Amosi, umesikia hiyo? Watu wanatembea na upepo babu, au vipi? Bwana Josh, tuambie sasa. Tayari umekuja Tanzania na kutoka kwako Kongo, kama umesema kwamba umekuja Tanzania ili kuweza kukutana na Harmonize. Kama unakutana na Harmonize, stories zinakuwa zipi?
Ha. Yaani hapo nitakuwa nimetimiza ndoto yangu. Kwa sababu Harmonize yeye anatokea mara kwa mara kwenye ndoto zangu. Sijui ni kwa nini. Kwetu Kongo kuna wasanii wakubwa wakina Fally Ipupa, wakina Koffi Olomide, wakina Innoss'B, lakini hakuna mmoja hata ambaye amenitokea kwenye ndoto zangu.
Okay?
Sasa shida Harmonize ndo ananitokea kwenye ndoto zangu. Tena hajanitokea kwa ubaya ule. Anakuja tu ananiambia mdogo wangu basi, wewe uko dini gani? Mimi namwambia mimi ni Mkristo. Akaniambia basi jifunze hata uje hii sehemu ya Waislamu, mimi ni Muislamu. Nikamwambia basi haina shida mzee, mimi nakupenda kwanza wewe wote, nakupenda wewe wote. Yaani hakuna hata kitu kimoja ambayo naweza pingana na wewe. Hizo ndo ndoto ambazo mimi nazipataga sana kwa Harmonize. So akinikaribisha, sijui nitakuwa na raha kiasi gani. Yaani hata Kongo wakisikia amekaribisha mtoto wa Kongo, sijui hata siku, wakati kuna siku tu unajua wakati umeshimamisha bendera ya timu kubwa kama Konde Gang, alafu kuna vifaa vinastahili kuingia ndani. Unajua mimi ni mtu mwenye nimejua sana lugha nyingi. Najua Kiganda, najua Kiswahili, najua French, English, Lingala. So anaweza piga collab na mtu wa Congo ama wa France, naweza msaidia kuinterview ama kumuelewesha maneno ambayo yeye hawezi, yeye yeah, ndio hivyo.
Ameyaongea au ameyaimba.
Yaani mimi
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukatoa pia msaada kwa Harmonize kwa baadhi ya lugha ambazo unazifahamu kama vile Kifaransa au sema Lingala.
ndio Lingala, Kiganda pia, Kiganda.
Sawa.
Haya.
Ni nyimbo gani ya Konde Gang ambayo unaweza kuimba ya Harmonize ambayo unaweza ukafanya hata kapela?
Yeah. Yaani nyimbo zote za Konde Boy nazipigaga.
Hebu jaribu moja nisikia.
Okay. Hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi? Vijineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi.
Achambia tukane hatani uenchasame, mzazi ni mzazi. Mwenjenu naficha naficha mengi ninayoyaona, kifupi nafunika kombe nikiamini kesho nayo siku. Mapicha picha mapicha, sidhani kama nitapona. Wanangu wa mtaani mniombe, hii vita ni mchana na usiku.
Bana jamani, Mkongo anaitwa Joshi anasema ametoka Kongo kuja Bongo Tanzania kumtafuta Harmonize, kumwambia kwamba wao wameamua kutumia jina la Konde Gang kama kumpa heshima Harmonize pande za Kongo. Na hii ni moja kati ya kitu kizuri kinoma noma, kwa sababu tunaona sasa mziki wetu wa Tanzania ukikubalika nje ya mipaka ya Tanzania. Of course wa Kongo wanakuambia kuna Fally Ipupa, kuna Koffi Olomide, kuna watu wengi ambao ni masuperstar ambao walikuwa wakali kabla ya Harmonize kuja kwenye game, lakini jamaa wana appreciate sana kazi za Harmonize.
Yeah.
Sijui niko sawa sawa.
Uko sawa sawa, haujakosea.
Sijui niko sawa sawa.
Haujakosea. Haujakosea.
Sasa Joshi, ukiwa pale Kongo, nyinyi kundi lenu lina watu wangapi?
Kundi letu kwanza mimi ndo leader ndani ya kundi hilo.
Ndio.
Na kundi letu lina watu wa 4. Mimi kunakuwa na jamaa wanamuita PK, kunakuwa na Restofire, kunakuwa na YBFM. Ndo wao watatu, alafu mimi wa 4.
Kundi lenu umeshatengeneza ngoma ngapi?
Kundi letu tumeshatengeneza ngoma 6. Kuna video 3, alafu audio ndo zinabaki ni 3 pia. Sasa tumefanya ngoma 6, tumeshuti 3, alafu zingine 3 zingali audio.
Sawa. Sawa. Dadangu pale au bana, kama umemsikiza vizuri, jamaa akatoka Kongo, kwa maana akatumia nauli kaja Dar es Salaam Tanzania, na amekuja nia na madhumuni aweze kukutana na Harmonize. Kwa jinsi unavyomuona kutoka Kongo, au sio bana, una kitu gani cha kumshauri kuhusiana na muziki wake? Ongea karibu na mic.
Mimi cha kumshauri ni aongeze juhudi, azidi kuwaso, Mungu atamsaidia kwa kweli.
Unajua sauti ya mwanamke ina nguvu sana kwa mwanaume, au sio?
Yeah.
Hebu itumie sauti yako wewe kumwambia Harmonize kwamba huyu jamani mgeni wako Bongo, aweze kujua kwamba amekuja na aweze kupokelewa, au vipi bwana? Hebu tumia sauti yako bwana. Najua Rajabu ni msikivu, au sio bana?
Yeah.
Mwambie Rajabu, au sio bana, kwamba jamaa kapanda ndege kutoka Kongo kuja Tanzania kwa ajili yake kuja kukutana naye, ana jambo lake. Hebu mwambie dadangu wa nguvu.
Okay. Harmonize, popote ulipo, najua unasikiliza Global Radio. Kuna msanii katoka Kongo kwa ajili yako. Naomba Mungu amsaidie kwa kweli, uweze kumuona, uweze kumsaidia afikie pale malengo yake anapopataka. Yeah.
Sawa. Sauti ya mtoto mzuri imesikika bwana Harmonize, kivyo vyote vile itakuwa imepenya kwenye masikio yake bwana, au vipi?
Yeah.
Wow.
Sawa, Joshi, neno lako la kumalizia.
Yeah. Yaani kwa mimi namshukuru dada huyu kwa sababu kwanza amenipokea vizuri.
Ndio.
Yaani najikuta kama niko nyumbani.
Au vipi?
Yeah.
Kongo watoto wazuri kama hao wapo eh?
Yeah, wapo lakini wapo.
Au vipi? Lakini Bongo noma sana, au vipi?
Bongo noma sana. Yaani nimekubali bongo.
Tumia kwenye video yako moja bana. Mtoto avuke hata boda, au vipi bana?
Basi.
Au hutaki kuvuka boda?
Nataka.
Eh? Mwambie vizuri, unataka kuvuka boda?
Nataka kuvuka boda ndio.
Oh, haya basi karibu sana. Tutaenda wote pamoja.
Thank you.
Sawa. Joshi, malizia basi, kama mtu anataka kutafuta na kupataje, labda kwenye social network au sema
Okay, kwenye Facebook utanikuta kwenye jina ya Josh Original ama Jetem Josh Original.
originale.
Yani originali. Kwa original unaongeza e kumwisho.
Haina noma.
Hapo ndo utanipata. Kwenye YouTube utanipata kwa Josh Originali vile vile. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Jeteme Josh Originali. Hapo ndo utanipata pahali pote. Sasa hapo Dar es Salaam na kaa Kinondoni. Sehemu za Kinondoni pale kuna baa wanaita Kitambaa Cheupe Pub.
Sawa.
Pale ndo kwenye mimi nashindaga sana. Siwezi nikakosa pale.
Tutakutafuta. Sawa.
Haya.
Dada yangu wa nguvu kama kawa, mtu akitaka kufanya video na wewe ajipange kiasi gani?
Ajipange mpunga wake tu, pesa inaongea, yeah.
Au vipi?
Yeah, yeye anifuate tu bwana, mimi nina kiasi fulani ila cha kueleweka.
Nilikuwa na wasiwasi na Amosi, ile chupa yake mpya anataka kufanya, sijui atakushirikisha, sijui itakuwaje.
Atanishirikisha, tuombe Mungu.
Au vipi?
Inshallah.
Mtu akitaka kutafuta kwenye mitandao ya kijamii anakupataje pia?
Ni search kwenye page yangu Lucky Baby, pale nimeweka email yangu au hata ni DM na namba zangu za simu.
Au vipi?
Yeah.
DM unasoma mara ngapi wewe?
Kwa wiki mara tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Hebu niambie DM zile ambazo zinakuwa zinakukera zaidi.
Yani sipendi mtu anakuja ile DM hi, hey, yani haendi straight to the point. Sipendi sana. Yani hi, si nini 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 nini.
Mtu unaenda DM si useme tu bwana wewe vipi nimekuona ndugu yangu.
Yeah, bora yani bora unyoke moja kwa moja.
Mpango umekaaje? Nataka dodo japo limedondoka kwenye mkorosho au vipi bwana?
Yeah.
Anaanza hai sijui nini, unachelewesha muda bwana.
Unachelewesha mambo bwana.
Basi poa, karibu sana. Bana, kama kawa kama dawa nilikuwa na wanangu wa nguvu tunapiga nao mastori ni design na umeweza kuyasikiliza hapa kwenye DSM FLAOVOUR kama kawa kama dawa.
Okay, thank you.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Kwenye kamera, nyuma ya kamera mtu mzima anaitwa Amos kama Amos, akili kubwa ndio kwa anasababisha kama kawa over.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.